Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuongea kitu hapa ambayo itakasirisha wengine hapa. Number one, tuko na hii president wa Burkina Faso na tuko na hii president wa Kenya. Watu na compare Ruto na huyu Ibrahim Traore. Wacha nikwambie kitu hapa, hawa ni watu tofauti. Ruto alielectiwa na watu, alienda deba. Ibrahim Traore yeye alipindua serikali ambayo ilikuwa. Ya pili, Ruto si jeshi, Ibrahim Traore ni jeshi. Ya tatu, Ruto anafuata katiba, Ibrahim Traore afuati katiba. Ya nne, Ruto kuna sheria inamzuia kufanya chochote, Ibrahim Traore hakuna sheria inamzuia. Ruto koti inamwangalia, parliament inamwangalia, another people anamwangalia, akifanya kitu mbaya watamshtaki kwa koti. Ibrahim Traore hakuna mambo ya koti, hakuna mambo ya parliament. Yeye ndio judge, yeye ndio lawyer, yeye ndio president, yeye ndio kila kitu. So Wakenya ambao wamesoma wanajifanya jinsi machokora. Wakenya ambao wanajisoma ambao wanajifanya jinsi wakumbafu. Wakenya ambao wamesoma wanajifanya jinsi wa useless. Wakenya ambao wamesoma wanajifanya jinsi ambao hawapati nchi yao, hawapendi nchi yao, hawataki wakuwa wazalendo. Hapa ni viongozi tofauti. Kuna kiongozi ya kifua na kuna kiongozi wa kisheria. Kuna kiongozi ya kuchaguliwa na kuna kiongozi ya kupindua serikali. Na kuna kiongozi ya jeshi na kuna kiongozi ya wananchi. Na kuna kiongozi ya katiba na kuna kiongozi ya kifua, akili yake. Na kuna kiongozi, unanipata? Huyu jeshi yeye ndio law, yeye ndio sheria. Jeshi huyu akiamua anafanya kitu leo ni leo. Akisema hakuna kitu nafanyika, kuna kitu nafanyika. Kama example, kama hii video imetolewa, hii documentary ya BBC, ingekuwa ni Burkina Faso haingefanyika. Kwa sababu gani? Ni jeshi ndio na rule, na jeshi hataki jeshi yao ainikwe tena iwekwe picha mbaya. Hii video ya BBC ingekuwa imetolewa Uganda, ingekuwa wameshaban. Kwa sababu gani? Ile president inaongoza pale ni jeshi na hataki jeshi wao watoe picha mbaya. Hii video ingekuwa imepelekwa Rwanda, ingekuwa wameshashikwa, wamesha arrestiwa, wamesha nyongwa. Kwa sababu gani? Ni jeshi inaongoza kwa ile nchi na jeshi hataki nchi yake ifanywe vibaya. Ingekuwa kwa nchi zote ya jeshi, iseme ni Sudan, iseme ni Mali, iseme ni Ghana, iseme ni Chad, yote ingekatazwa, haingekuwa imeendelea. Kwa sababu gani? Wananeka picha za jeshi. So Kenya ni tofauti na Burkina Faso. Wale majensi ambayo wanaleta propaganda hapa ya kucompare Ruto na Ibrahim, wacheni propaganda. Viongozi hawa ni tofauti. Ruto koti itamzuia kufanya vitu vingine. Ruto katiba itamzuia kufanya vitu vingine. Ruto parliament itamzuia kufanya kitu kingine. Ruto maandamano itamzuia kufanya vitu vingine. Ruto human rights itamzuia kufanya vitu vingine. Huyu President Ibrahim hakuna pale yote utamzuia. Hakuna mtu ataenda kwa maandamano juu ya jeshi. Hakuna mtu atapeleka jeshi kwa koti. Hakuna mtu atapeleka jeshi kwa parliament. Hakuna mtu atashtaki jeshi kwa sababu kiongozi iko juu ya mkono ya jeshi, na mkono ya jeshi wana rule na rules zao. Sawa, wako na rules zao na wako na katiba zao na wako na vitu zao. Hiyo katiba ya nchi hawajui, hawatambui katiba ya nchi. Hatambui katiba ya nchi. So watu wacheni kudanganyana hapa, una compare Ruto na Ibrahim Traore. Wacheni ukumbafu.